Mpendwa msikilizaji wetu, karibu tena katika somo la kesha la asubuhi la vijana pamoja na watoto. Leo ni siku ya 5 na somo la leo linasema shetani aanguka toka mbinguni. Litatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ezekieli sura ya 28, Isaya sura ya 14, Yohana sura ya 3 fungu la 14 mpaka 20 na Ayubu sura ya kwanza. Fungu kuu au fungu la kukariri linatoka kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 18. Kabla ya kuendelea basi tuombe. Baba, tuepushe na udanganyifu wa Lusifa, tuumbie mioyo safi, tusamehe dhambi zetu na kutusaidia tusiwe na kiburi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Luka sura ya 10 fungu la 18, akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Neno la Mungu linatuambia kwamba shetani alikuwa malaika mbinguni. Jina lake aliitwa Lusifa kabla ya dhambi, au nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Lusifa ndiye alikuwa mwanzilishi wa dhambi. Majina yake yakabadilika na kuwa Ibilisi, mshtaki wa ndugu, joka na mengineyo ambayo pengine umewahi kuyasikia. Kitabu cha Ezekieli kinamfananisha shetani na mfalme wa Tiro. Alikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake: dhahabu, almasi, yakuti, yaspi na kadhalika. Kazi ya matari yake na filimbi zake zilikuwa ndani yake. Katika siku ya kuumbwa kwake zilitengenezwa tayari. Yeye alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Mungu alimweka akawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Shetani alionekana mkamilifu katika njia zake zote toka siku alipoumbwa mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Alijazwa udhalimu na kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo Mungu alimtoa kwa nguvu toka mbinguni na kumtupa chini. Fahari yake ikashushwa na sauti ya vinanda vyake. Moyo wa shetani uliinuka kwa kiburi kwa sababu ya uzuri wake. Akasema, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Alitaka kufanana na yeye aliye juu, yaani Mungu, akitaka aabudiwe na viumbe wafuate masharti yake, lakini alishushwa. Uzuri wa kuonekana usijenge kiburi ndani yetu hata tufanye dhambi. Kutokana na mafungu ya Biblia, inaonekana Lusifa alikuwa kiongozi wa ibada na mwimbaji mzuri pia. Haya yote yalimfanya awe na kiburi cha kutosikiliza maagizo ya Mungu na akafanya uasi mbinguni. Hebu Mungu atusaidie ili tunapokuwa na talanta fulani silete kiburi ndani yetu, na badala yake tushukuru kwa unyenyekevu, tukimpatia Mungu tukufu, maana ndiye mpaji wa vyote. Hata kwenye kujipamba ni vema kuwa waangalifu, kwani kama Lusifa aliyekuwa kiongozi hakuweza kuepuka kiburi kwa ajili ya vito na mapambo yake, sisi wanadamu je, tutaweza kweli kuvaa dhahabu kwenye masikio na almasi kwenye shingo bila kutaka watu watuabudu kwa ajili ya fahari, uzuri na utajiri wetu? Mungu alimuumbia mwanadamu vito vyote vya thamani, ila binadamu amechukua vito hivyo na kuvivaa kwa kujionyesha na kujigamba. Adui huyu sasa amekuwa kama simba aungurumaye, akitafuta watu awameze. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kama wanadamu, dhambi imeingia kwetu sote kupitia wazazi wetu. Adamu na Hawa waliendelea kujiuliza tena na tena maana ya maneno ya Mungu kuwa nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huyo utamponda kichwa naye atakuponda kisigino. Hawakujua maneno haya ni baraka ili wasimpende shetani na kuvutwa naye kama sumaku na kisha kuchukuliwa moja kwa moja. Mungu aliwapa tumaini kwamba siku moja watapata mkombozi. Nao walifikiri pengine wangerudi tena Edeni. Pengine walifikiri mtoto wao wa kwanza, uzao wa mwanamke, utawaokoa kutoka kwenye shida ile. Mungu aliposema uzao wa mwanamke pale Edeni, alikuwa na maana ya Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, au Kristo atakuja waokoe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanae ili au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Pale penye ulimwengu weka jina lako. Hata ingekuwa ni wewe tu, Mungu angekuja kukuokoa. Mungu ni upendo, yeye apenda watu. Mungu hakutaka kuwakatisha tamaa wanadamu kwa kuambia itachukua maelfu ya miaka. Watu wengi siku hizi wanacheza na shetani kama Hawa alivyofanya. Mfano, kwa kusoma vitabu vya uchawi kama Harry Potter au Wicca. Wengine wanaamini kuwa shetani hayupo. Usipomjua adui yako umepoteza pigano. Shetani yupo.
Neno la Mungu linaeleza wazi. Baadhi ya mataifa wana siku za kusherekea wachawi, wakifikiri ni mchezo kwamba kuna wachawi wazuri na wabaya, white and black witches or magic. Hili ni kosa. Shetani ni kiumbe aliyeumbwa kama malaika wa nuru, lakini aliasi, hana jema. Kwa sasa anangoja adhabu yake siku ya mwisho, lakini anataka adanganye binadamu ili aangamie nao. Adhabu ya jehanamu haikuwa ya binadamu, ila ni ya shetani na malaika zake peke yao. Tuombe Mungu atupatie nguvu ili tujinasue mitegoni mwa shetani na tuipate paradiso, yaani kwenda mbinguni. Jambo la muhimu kuelewa ni kwamba tupo kwenye mapambano makali kati ya wema na ubaya, au shetani na Mungu. Tunajiuliza, mbona hatuoni makombola ya kitupo au bunduki zikilia? Aha, mapambano haya yamo kichwani. Sauti mbili zinasikika kila dakika, nichague hili au lile, sauti ya malaika wa Mungu na sauti ya malaika wa shetani. Roho wa Mungu anazungumza na dhamiri zetu kila dakika. Tufanyeje basi? Soma Waefeso sura ya 6 vizuri. Inatutaka tuvae silaha za Mungu ili tupate kuzipinga hila za shetani na majeshi yake. Kwa maana mapigano yetu siyo ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme na mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tujifunge mikanda viunoni, tujifunge diria ya haki kifuani, viatu vya utayari wa Injili, ngao ya imani, chapeo ya wokovu na upanga wa Roho kwa maombi, tukikesha na kusali. Hebu na tulitafakari neno la Mungu usiku na mchana, kama Yesu alivyoshinda majaribu alipokuwa duniani. Soma zaidi kwenye Mathayo sura ya 4. Kitabu cha Ayubu kinatupatia picha kwamba zamani shetani aliruhusiwa kutembea mbinguni akiwakilisha dunia. Akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko. Kitabu hiki kinatuambia pia kuwa mambo mabaya humpata mtu aliye mwema. Pengine ziara hizi zilikoma wakati Yesu aliposhinda na kuwa mwakilishi wetu mbinguni. Waweza kuangalia zaidi kwenye mtandao kuhusu Theodicy of Love by John Parkman, kuhusu wema wa Mungu, kwa nini anaruhusu watu wengine waendelee kuteseka, kama pale aliposema acheni magugu aliyopanda adui na ngano viendelee kukua pamoja. Kwa kifupi, Mungu naye anaendelea kuteseka pale watoto wake wanapoendelea kutendeana uovu, na kwamba adui yetu shetani anataka kumuumiza Mungu kwa kupitia watoto wake. Basi waumini wote tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Mungu anataka kututumia na shetani anataka kututumia. Shetani analazimisha kwa nguvu, Mungu anatoa uchaguzi kwetu. Wazazi, je, mnafanya kazi kwa bidii isiyochoka na uvumilivu kwa niaba ya watoto wenu? Mungu wa mbinguni anaona kujali kwako, kazi yako ya bidii na kukesha katika kituo chako cha ulinzi, na kila wakati yeye anasikia maombi yako. Kwa uvumilivu na upole wafunze watoto wako kwa ajili ya Bwana. Mbingu yote inapendezwa na kazi yako. Malaika wa nuru wataungana nawe unapojitahidi kuwaongoza watoto wako kwenda mbinguni. Mungu ataungana nawe akiwekea taji juhudi zako kwa mafanikio. Kristo anafurahi kuiheshimu familia ya Kikristo, kwa kuwa familia kama hiyo ni ishara ya familia iliyo mbinguni. Maswali: je, shetani yupo wapi? Ni nani alikuwa mtenda dhambi wa kwanza? Shetani ana majina mengi, taja 6 unayoyajua. Shetani alipotupwa toka mbinguni alianguka na malaika wangapi? Kitabu cha Ayubu kinatusaidia kujua jambo gani? Mungu akubariki sana wewe kijana na uliye mtoto wa Yesu. Niendelee kukukaribisha tena katika somo jingine katika kesha la 6 la Januari 6. Aliyekuandalia masomo haya ni Grace Momadi, nami ambaye nimekuwa nikikusomea ni naitwa Barnabas Samuel. Nikukaribishe tena katika somo la 6. Mungu akubariki sana. Neema yake na idumu kuwa juu yake, akufunike kwa nuru ya uso wake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.